Akisimulia namna ambavyo tukio hilo limetokea, shangazi wa marehemu Husna Juma amesema tukio hilo limetokea jana usiku ambapo alitoka kumpokea wifi yake akitokea mkoani Simiyu na watoto mapacha.
Nilivyomshika tu hivi mtoto amenyoka kabisa hivi, nimemshikilia hivi. Nilivyomshika tu hivi mtoto nikaona kama vile amenywea. Nikasema sasa kama amenywea labda ndio maiti, kwa sababu sijawahi kuona mtu aliyokufa. Nikasema hata kama amenywea mbona hata miguu siioni? Nilivyomshikilia tu hivi kwenye kitenge, roho ikauma, tumbo likakata. Nikasema nimweke hapo chini. Nikasema mbebe tu mpeleke ndani. Nikampeleka hadi mama akasema, sasa mtoto gani ambaye umembeba hivi?
Naye baba mdogo wa marehemu huyo amesema anaiomba serikali kumpatia msaada wa kwenda mkoani Simiyu ili kufahamu undani wa tukio hilo.
Mimi nachoiomba serikali, kwa sababu shemeji yangu amekuja siku ya jana na amefika, tuna tukio kama hili, nilikuwa naomba serikali niweze kwenda alikotokea, nitambue chimbuko la tatizo hili ni lipi, ndipo tutakuja kama familia kuweza kuzungumza hatima yake ni nini na tutafanya nini.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Halfan Haule anazungumzia hatua ambazo serikali inaichukua kufuatia kutokea kwa tukio hilo, na hapa anasema.
Tumeanza, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza. Kwa haraka haraka tuliomba kadi za kliniki za hao watoto wawili. Tumepata kadi moja ya huyu mtoto ambaye tumemwona. Yule mtoto mwingine kadi yake bado haijapatikana.
Hatua zote ambazo tumekwisha zichukua na maelezo yote ambayo tumepokea kutoka kwenye familia, tayari wataalamu aliokuja nao DC wamekwisha chukua taratibu zao. Kwa hiyo sisi kama alivyokwisha kusema, hatuna cha kusema zaidi ya kufanya au kusubiria uchunguzi utakaofanyika na wataalamu ambao tayari watalishughulikia swala hili.
Toka Mara, Asha Shabani, EATV.